A family altar can be a good altar or a bad altar. Musa akihubiri Injili, Musa anahubiri na dadake Miriam pia ni prophetess anahubiri. Na Aaron ndugu yake pia anahubiri Injili. Haleluya. Inaitwa family altar. Na Aroni pia akazaa watoto, na Aroni mafuta ya Aroni ikateremuka kwa mandevu na kwa watoto wake. Anointing ikashuka kwa watoto wake. Mimi nyanyangu ni Grace Alo. Grace alikuwa anahubiri Injili. Wao ndio walileta kanisa kwetu. Grace akaachia mamangu Rebecca. Mamangu Rebecca ni mchungaji mpaka saa hii. Ezekiel anahubiri, mimi nahubiri, watoto wangu watahubiri Injili. Family altar. But a family altar can be a bad or a good family altar. It depends on which altar is in that family. Now, mwana akipata madhabahu ya babake ama ya mamake, atafanya kuliko mzazi aliyempa. That's why baba anashangaa. Nilionja pombe, lakini mtoto wangu anakunywa pombe, amechanganya na bangi. Pastor, mimi sikuonja hata bangi because alipata roho kwako, anafanya kukuliko. Haleluya. Unajua ninapomfundisha kuna mtu pia anapata hii habari. Ukiona kuna kitu kwa familia unafanya kibaya na wewe ni mzazi, wacha mapema. Itamea, itakupeleka hasara. Ikimea mzizi, watoto wote uliozaa watakuwa kama wewe. Na kama ulifanya kitambo, naomba leo kwa meza ya Bwana ivunjwe hapa.